Faajaba Allahu. Kwa hiyo watu waliposema, walipotoa kasoro kwa kuzingatia hiyo mifano, faajaba Allahu, ndo maana Allah akajibu kuwajibu hao viumbe wake makafiri. Faajaba Allahu taala, akajibu Allah mtukufu, an hadhihi shubhati, kuzijibu hizi shubha, maneno yenye utata. Waradda alaihim, Allah akawajibu bi anna sighara hadhihi alashyai, udogo wa hivi vitu wanavyovidharau wao, la yuqdahu fi fasahati alqurani, haviwezi kuumbuliwa kwenye ufasaha wa Qurani. Udogo wa hivi vitu alivyovitumia yeye Allah kwenye maneno yake haviwezi kuiumbua Qurani, haviwezi kutia kasoro kwenye ufasaha wa Qurani. Ndo vimeipamba haswa Qurani. Hivi vitu wanavyoviona wao vidogo ndo vimeipamba haswa Qurani, na wenye akili wakasilimu kwa kuzingatia hivi ambavyo wao wanaviona vidogo. Wenye akili wamesilimu, wakanyenyekea nyoyo zao, wakaacha ubabe wao, wakakubaliana na ukweli wa Qurani kwa kutumia hii mifano. Na ndio maana Allah akasema yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Mifano hii hii wanapotoka kwa mifano hii wengi, lakini pia wako wengi wengine wanaongoka kwa mifano hii. Kwa hiyo unakuta mfano mmoja mwingine kaufahamu hivi na mwingine kaufahamu hivi, lakini mfano utabaki kuwa pale pale na hauwezi kupotosha au kudunisha au kudogosha maana na fasaha ya Qur'ani wa ijazihi, na miujiza yake. Bado hii mifano ndo inaipamba haswa Qur'ani kuonekana ni lugha au ni maneno ya miujiza. Idha kana dhikru lmathali, kwa sababu kutaja mfano, dhikru lmathal, kutaja mfano, mushtamilan ala hikamil balagha au hikamin baligha, kutaja mfano kwenye maongezi kunahusiana na hikma ya hali ya juu. Umepigwa huu mfano kwa kumaanisha nini? Kwa kukusudia nini? Kwa mfano tuchukue mmoja katika hii mifano, tumchukue huyu buibui Al-Ankabut. Kwenye sura imepewa jina hilo hilo, Suratul Ankabut. Allah amesema mathalu alladhina yad'una min duni llahi, mfano wa watu ambao wanaabudia miungu isiyokuwa Allah, kwenye masanamu yao, kwenye mizimu yao, kwenye majini wao, wenye nani, chochote kile wanachoabudia. Lakini Mtume alikuja kupambana na watu wanaoabudia masanamu. Wanakwenda kwenye masanamu yao hawa Lata, Uzza, Manata, Hubal na wengineo, wako zaidi ya 300. Wanaomba maombi yao, wanatoa sadaka zao, wanafanya kafara kubwa kubwa kwenye masanamu. Sasa Allah ndo akazungumza kwa lugha ya mfano. Kama kuna mtu anatumia akili yake vizuri, auzingatie huu mfano. Mfano kwenye maongezi unamaanisha hikma kubwa sana inayopatikana kwa kuzingatia maana ya ule mfano.